Itakuwa ni hatari.
Ah, sana.
Itakuwa ni hatari na hicho ndicho ambacho jana nilimwona mmoja kati ya waandishi. Nafikiri ni jambo kitu kama hicho. Kuna gazeti moja la mtandaoni, habari moja mtandaoni hivi. Yule bwana anaitwa Marwa. Alimuuliza kwa muda wa kutosha Nchimbi. Na alitaka kujiuliza sasa, je, tutaendelea kufanya kazi kwa huruma ya namna hiyo? Kwa huruma ya Chama cha Mapinduzi sasa. Maana ukiangalia ni huruma ya Chama cha Mapinduzi. Hiyo ni huruma ya Chama cha Mapinduzi.
Cha Mapinduzi.
Na mwenyekiti wake ambaye ndio mheshimiwa rais wetu
Ndicho mwenyekiti wake. Sasa je, ya Chama cha Mapinduzi ndo kwa maneno mengine ndo imeenda kuokoa uchaguzi.
kwa mtazamo wa Marwa.
Maana watu wengi walikuwa shaka tamaa.
Yaani huruma ya Chama cha Mapinduzi ndio imeenda kuokoa uchaguzi.
Kwa mujibu wa Marwa.
Sasa itakuwa vipi?
Kwa sababu ndio, kwa sababu na ukumbuke kwamba CCM ukumbuke naye ni mshiriki wa uchaguzi huu.
Kwa hiyo siku wakikosa huruma labda.
Ndio.
Ndio.
Sasa anaona mbona wale ninaoshiriki nao mbona wame hawapo?
Wamenyuti.
Uwanja kama ulikuwa umeinama hivi.
Kwenye mpira mnaita nini wale officials? Kuanzia referee mpaka makamisa.
Sasa mbona
Yaani marefari na makamisa wote walikuwa wamekaa upande mmoja inaonekana. Referee washika bendera, wale wa pembeni, wale mpaka yani wale bana fujo.
Mpaka uwanja. Malinesman. Ni jambo la busara, lakini kwa sababu mwisho wa siku jicho na kusudio ni taifa.
Sasa TAMISEMI kupitia kwa waziri wake usiku mwingi ikasema, bwana, hii huruma hii basi iwe huruma,
Tuongeze siku. Tuongeze siku mpaka tarehe 15.
Kabisa.
tuongeze siku.
Mpaka tarehe 15.
Unaona bwana, alafu mapingamizi yaendelee kusikilizwa yale, ili huruma iwe huruma.
Tufikie mwafaka. Maana haiwezi kuwa huruma tu hivi kama mwafaka hujafikiwa.
Na nimemsikia kwanza nimemsikia Lissu mwenyewe ambapo ilibidi atoe ufafanuzi wa kauli yake kwamba hatukujiandaa Chadema.
Ndio,
Lakini wakati huo huo nimemsikia Nchimbi naye kwamba pamoja na yote vyama vingine ukiondoa CCM havikuingia kwenye uchaguzi huu vikiwa vimejipanga vizuri kwa sababu zozote zile. Na moja kati ya mifano niliyosikia ni kwamba anasema Nchimbi kwamba pamoja na yote haya, yani vyama vingine havikufikisha hata 30%, zaidi ya 33% ya wagombea katika maeneo ya pembezoni.
ndio,
Kwa hiyo yote isingekuwepo bado.
Yani pamoja na vurugu zote hizi bado CCM iko hatua kama 15 mbele. Yani tayari inakaribia 70% ya ushindi tayari. Kwa baadhi ya maeneo. Yani
Yote.
bila chochote kile.
Iko one step ahead.
Sio umenipa 7 steps ahead.
7 baba.
Yani nafikiri wenyewe wakaona
Inakuwaje bwana?
inakuwaje hii?
Mbona tumewacha mbali sana?
Kwa hiyo bwana Chumvi na Lissu amesema Chadema hatukujipanga, ambacho ndio chama kikuu cha upinzani nchi hii.
ndio.
Na akafafanua vizuri akasema pamoja na yote tumeweka weka, na akasema kulinganisha na mwaka 2019 safari hii hata nusu hatukufikia ile. Hata nusu ya hatukujaza
Kwa upande wa
Na kwa mtazamo wake anaona kama uchaguzi umeisha hivi.
kwa ukosefu wa rasilimali.
Lissu alizungumza akasema, bwana, huu uchaguzi kwa hali ilivyotokea, huu uchaguzi kama umeshakwisha tayari.
Ushaisha huu.
Kwa dakika 90 watu wanapata penalty ya goli la tatu.
Nikumbushe 5-1 hivi.
Dakika 90 watu wanapata penalty ya goli la tatu.
Na refa mpira haukusimama wakati wowote, kwa hiyo hakuna za nyongeza
Na huu uchaguzi ukiisha, ni lazima wadau wakae chini.
Wadau wa nini sasa?
Wote wanao katika swala zima siasa na utendaji.
wa masuala ya siasa.
Kwa sababu unajua masuala ya uchaguzi yanapanda na sura mbili na sura nyingi.
Ndio.
Kuna wadau wengi, serikali ni mdau mkubwa kwenye uchaguzi. Haijalishi.
Ndio.
Kwa hiyo lazima wakae chini waanze kuangalia, sababu inawezekana mwisho wa siku kuna watu wanajiamulia wao wenyewe.
Lazima ipite semina hapa. Hii mambo kukatana katana hii kwa sababu ya Musa na Double S.
Inawezekana kuna watu kuna watu wanaogopa. Kuna watu wanafanya vitu kwa
Ndio.
Kwa hofu.
sababu wamekariri.
Na kuna kama mnakumbuka miaka ya nyuma kuna wakurugenzi wa halmashauri waliwahi kutishwa hizi. Mimi nakupa gari nakupa mshahara. Alafu wewe katangaze Musa mshindi.
Alafu uje utangaze.
Sasa ile mwangu yule inawezekana wanatafuna wenzetu hao.
Iliwahi kutokea hiyo. Mpaka leo kwamba huyu Musa kaeka double S, Musa hii ya dini gani? Mbona naenda kwenye imani?
Wanaweza wakaja hapa wakasema bwana, wewe kwenye halmashauri yenu hii mbona nusu kwa nusu?
Au bwana.
Bwana, tusiende mbali sana. Nyakati ngumu hizi.
Basi busara imetumika.
Sisi tusubiri kuendelea kufuatilia haya.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hajachema bado mpaka wacheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.